Your hand. Come on. Holy. Come on, declare. Say holy. Holy is the Lord. God Almighty. He's worthy. Worthy to receive. Worthy to receive. All our praise. One more time. Holy, say. He's holy. Say, holy is the Lord. God Almighty. See, He's holy God. He's holy. Worthy to receive all our praise. Come on, one more time. Sing holy. You're only holy. Holy is the Lord. God Almighty. He's holy. Worthy to receive. Say, worthy to receive all our praise. Come on, come on, sing praise Him. Come on, praise Him, lift Him up. Yeah, praise Him. Exalt His holy name. One more time, sing praise Him. Come on, come on, lift Him up, lift Him up. You gotta praise Him. Exalt His holy name. Sing holy, say, you're the one is holy. Holy is the Lord, God Almighty. He's only worthy. He's worthy to receive. Yeah. Worthy to receive all our praise. One more time, declare. Say,
Nataka nikutie moyo kwa jina la Yesu.
This is the time to awaken your dream.
Huu ndio wakati kuamsha ile ndoto.
Come on, if you believe, shout hallelujah.
Kama unaamini sema haleluya.
The first time it came,
Mara kwanza ilipokuja hiyo ndoto, unakumbuka wakati huo ulikuwa na furaha, ulikuwa na shauku kuhusu ndoto hiyo,
you remember that time. You were excited, joyful about it. You were excited about its fulfillment.
ulikuwa una furaha kuhusu utimilifu wake.
But maybe as time went by,
Na labda muda ulivyozidi kuenda, ulivyoendelea kuenda na umri,
as you were aging, there has been counterfeit voices
kumekuwa kuna sauti za kupingana ambazo zimekuwa zikikwambia
which has been telling you, oh, that was just hallucination.
haya yalikuwa tu mawazo yako fulani, hamna kitu chochote cha ukweli ndani yake, ulikuwa tu unawaza kitu fulani cha hapo nyuma, hamna kitu cha kushikika ndani yake, ilikuwa tu ndoto ya mchana, hakuna kitu cha ukweli ndani yake.
Nothing really in it. It was just a flashback. Nothing tangible about it. It was just a daydreaming. Nothing actual about it. But the Lord has sent me to tell you,
Lakini Mungu amenituma nikwambie,
God is raising up your dream.
Bwana anaifufua tena ile ndoto yako, anafufua tena maisha yetu.
He is reviving our lives. I hear the Spirit of the Lord saying,
Ninamsikia Roho Mtakatifu akisema,
you are not late.
wewe haujachelewa, haujachelewa.
You are not late. Awaken your dream.
Amsha ile ndoto.
It doesn't matter the years, the discouragement, but it is time to see the fulfillment of it.
Haijalishi miaka, haijalishi umekatishwa tamaa mara ngapi, lakini ni wakati wa kuona likitimia.
Our God is never early, is never late.
Mungu wetu hawai wala hachelewi.
He is on time.
Yeye yuko hapo kwa wakati sahihi.
It is time to awaken your dream.
Ni wakati wa kuamsha ndoto yako.
Is there something in your heart?
Je, kuna kitu kwenye moyo wako na Bwana alikupa miaka iliyopita
And God gave you some years back, and it looks like it is dying as you are aging.
na inaonekana kama inakufa kadri umri unavyozidi kwenda?
I tell you, hear the voice of the Lord.
Nipo hapa kuambia, sikia sauti ya Bwana.
It is not going to die. It is not going to die.
Haitakufa, haitakufa.
I repeat, it is not going to die.
Narudia, ndoto yako haitakufa.
If you believe in God, something is going to take place.
Ukimwamini Bwana, jambo linaenda kutokea.
I want to encourage all the dreamers
Nataka niwatie moyo wote wa ndoto
who doesn't just dream about something,
ambao tu hawaoti tu hiyo ndoto,
but they make every effort to see the reality of their dreams.
lakini wanaweka bidii fulani kuhakikisha ndoto hiyo inatimia.
God is doing something new in this season
Mungu anafanya kitu kipya kwa wakati huu kwenye mwili wa Kristo.
to the body of Christ. So don't kill your dream.
Kwa hiyo usiue hiyo ndoto yako.
Awaken your dream in the name of Jesus.
Amsha ile ndoto yako kwa jina la Yesu.
Come on, say to yourself, hold your heart and say, I will not kill my dream.
Jiambie mwenyewe, shika, weka mkono wako kwenye moyo wako, sema sitaua ndoto yangu, nitaiamsha kwa jina la Yesu.
I'm going to awaken it in the name of Jesus. Few days ago, I was talking to one brother, and he was telling me, Pastor, I feel like my dream has been shut off.
Siku chache zilizopita nilikuwa naongea na kaka moja na akawa ananiambia, mchungaji, ninaona kama ndoto yangu ndio imezimwa.
I asked him, why?
Nikamuuliza kwa nini?
And he said, you know, Pastor, from the moment I entered into marriage,
Akasema, unajua mchungaji, toka siku ile nilivyoingia kwenye hiyo ndoa
it's like I invited hell in my house.
ni kama nilikaribisha kuzimu kwenye nyumba yangu.
Every moment it's like I'm in combat.
Kila saa ni kama tuko kwenye mapambano fulani hivi.
And I asked him, what do you mean when you say you're in combat?
Nikamuuliza, unamaanisha nini ukisema uko kwenye mapambano?
And he said, Pastor, it is all about battles after battle after another battle.
Akaniambia, mchungaji, ni mapambano juu ya mapambano juu ya mapambano.
We fight in the morning.
Tunagombana asubuhi, tunagombana mchana,
We fight in the noontime. We fight even when the sun goes down.
tunagombana hata jioni jua linaposhuka chini.
While others are praising God in the morning, in the noontime,
Wakati wengine wanamsifu Mungu asubuhi na mchana,
it's like I'm in battle, we are just fighting.
ni kama tuko kwenye vita, kila saa tunapambana na kugombana.
I said to him, God is an expert in changing nights into day.
Nikamwambia Mungu ni mtaalamu wa kubadilisha usiku kuwa asubuhi au mchana.
God is an expert of changing nothingness into plenty,
Ni mtaalamu wa kubadilisha utupu kuwa utele,
turning wilderness into a street of rivers.
kubadilisha jangwa kuwa barabara ya mito.
If you can just hang on there
Kama unaweza ukavumilia kidogo na kutafuta uso wake, wakati unakuja
and seek his face, a time is coming when your song will change and your song of victory will be sung.
wimbo wako utabadilika na wimbo wako wa ushindi utaimba.
Don't kill your dream.
Usiue ndoto yako.
Your dream is bigger than devil's activities.
Ndoto yako ni kubwa kuliko shughuli zozote za shetani.
Your God is bigger than what the devil does.
Mungu wako ni mkubwa kuliko kila anachofanya shetani.
I encourage you in Jesus' name.
Ninakutia moyo kwa jina la Yesu.
Fix your eyes on Jesus, and you will see him on your side.
Weka macho yako kwa Yesu na utamuona akiwa upande wako.
And I want to tell you, if God is before you, who can be against you?
Na nataka nikwambie, Mungu akiwa upande wako, nani atakuwa kinyume chako?
God is greater, and God is calling us this morning and in this season of revival to awaken our dreams.
Mungu ni mkubwa, na Mungu anatuita asubuhi ya leo na katika kipindi hichi cha ufufuo kuamsha ndoto zetu.
For the time of reality is not tomorrow, is now.
Maana wakati halisia sio kesho bali ni sasa.
There is going to be a special favor
Kutakuwa na kibali ajabu
which God is releasing in this season.
ambao Mungu anaachilia kwa kipindi hiki.
As our church is believing God for 13 years of fire of revival,
Tunapomwamini Mungu kwa miaka 3 ya moto wa uamsho, Mungu anatuambia ndoto yako itaamka.
God is telling us, your dream is coming up. Your dream is coming up.
Ndoto yako itaamka.
Labda walikutupa kwenye shimo, Utatolewa huko katika jina la Yesu Kristo.
Maybe they threw you in a Pit. You'll be taken out of it in the name of Jesus.
Inawezekana walikufungia gerezani, lakini utatolewa huko katika jina la Yesu Kristo.
Maybe they locked you in prison, but you're going to be out in the name of Jesus.
Inawezekana ulisingiziwa kila namna, lakini Bwana atakutoa huko.
Maybe they said some things about you, but God will take you out of it.
Mungu akimpa mtu ndoto haifi,
When God gives someone a dream, it does not die.
hata kama miaka imepita.
Even if years will pass,
Abrahamu una miaka 100 na zaidi, Bwana akisema utazaa, utazaa tu.
if I read 100 years, but when God says you'll give birth, you'll give birth.
Pokea ndoto yako kutimizwa katika jina la Yesu Kristo.
Receive your dream in the name of Jesus.
Three things quickly.
Vitu vitatu vya haraka.
I want you to consider these three important steps as you awaken your dream.
Zingatia hizi hatua tatu za muhimu unapoendelea kuamsha ile ndoto ndani.
But maybe let me ask, how many of you have a dream? You have something in your heart and you believe God wants you to do it for His glory.
Labda niulize, wangapi tuna ndoto na tunamwamini Mungu atafanya?
It's not only spiritual. It can be about your profession. It can be about your work. It can be about something.
Inaweza kuhusu kazi yako, mambo yako mengine au maisha yako ya kawaida.
It can be about ministry.
Inaweza kuwa kuhusu huduma.
Three things, three steps.
Vitu vitatu, hatua tatu.
Number one, go back.
Ya kwanza, rejea.
Go back.
Rejea.
Just write it down. Go back.
Andika chini, rejea.
To revive a dream, you have to go back to the place where you first got it.
Ili kuamsha hiyo ndoto lazima urejee pale ambapo ulipata hiyo ndoto.
You have to go back to where you first got it.
Lazima urejee pale ambapo ulipata hiyo ndoto.
You know, it's just like when you are looking for a lost stuff.
Ni kama unapotafuta kitu fulani ulichopoteza.
You backtrack and go back to where you last saw it.
Unarudi pale ukikumbuka pale mara ya mwisho ulipokiona.
Maybe you lost a key or maybe you lost something.
Labda ulipoteza ufunguo au kitu fulani.
Kwanza unarudi kinyume nyume kimawazo.
So in your mind you go backwards.
Unasema hivi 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 ni wapi nilikuwa mara ya mwisho?
Where was I the last time?
Labda ndio pale.
Maybe I was there.
Ndivyo nataka na wewe ufanye sasa hivi.
That is what I also want you to do this morning.
Kumbuka kile kitu, lile jambo kubwa Bwana alisema na wewe.
Remember the thing. Remember the great thing that God spoke to you.
Rudi nyuma, rejea pale Bwana ambapo alisema na wewe mara ya kwanza.
Go back. Go back to where God spoke to you the first time.
To awaken your dream, you must go back.
Ili kuamsha ndoto yako lazima urejee pale ambapo ulipata.
Go back to where you first believed.
Rudi pale ulipoamini kwa mara ya kwanza.
Where were you?
Ulikuwa wapi?
Who spoke it?
Nani alizungumza?
And what did they say?
Na walisemaje?
Remind yourself
Jikumbushe
of the passion born inside of you
kuhusu ile shauku iliyozaliwa ndani yako
when you first got it.
ulipopata kwa mara ya kwanza ile ndoto.
To revive that dream,
Ili kufufua ile ndoto,
revive the moment.
amsha ule wakati.
I repeat, to revive the dream,
Narudia tena, ili kuamsha au kufufua ile ndoto, amsha na kumbuka ule wakati,
revive the moment. Because the fresh memory of that moment
kwa sababu ile kumbukumbu ya kwanza kuhusu ule wakati
will spark fresh fire in you.
itaamsha moto mpya ndani yako,
Ni kama cheche zitatoka huko ndani.
like a spark of fire.
Na unajua kama umewiva sawa sawa,
And you know when you're ripe,
jiko la gesi halihitaji kijinga kikubwa cha moto kuliwasha.
a gas does not need a big fire for it to lighten up.
Linahitaji tu cheche, alafu linawaka.
It just needs a small spark and it will light up.
Na kutia moyo katika jina la Yesu.
I am encouraging you in the name of Jesus.
Kumbuka ule wakati.
Remember the time.
Mwambie mwenzako, go back, go back, go back, go back.
Mwambie yake, rejea, rejea, rejea.
Revive the moment.
Fufua, amsha ile wakati,
This will revive a new strength in you.
na itaamsha nguvu mpya ndani yako.
I like the words of Peter
Napenda maneno ya Petro.
in 2 Peter chapter 3 and verse 1.
Petro, waraka wa kwanza wa Petro 3 na mstari wa kwanza.
2 Peter chapter 3 and verse 1.
Waraka wa pili wa Petro 3 na mstari wa kwanza.
This is what Peter says in NIV. He says, "Dear friends, this is now my second letter to you. I have written both of them as reminders to stimulate you to wholesome thinking."
Wapenzi, waraka huu ndio wa pili nawaandikiao ninyi, katika zote mbili naziamsha nia zenu safi kwa kuwakumbusha.
Glory, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Even as I'm speaking right now,
Hata ninavyozungumza wakati huu,
I want you to revive your mind.
nataka uamshe akili yako.
Peter is saying, as a reminder to stimulate.
Petro Petro anasema ni kama namna fulani ya kukukumbusha au kuamsha ile nia yako.
In New King James Version, it says, as a reminder to stir you up.
Tafsiri ya New King James Version inasema ni kama namna fulani ya kukuamsha na kutikisa kidogo, kutikisa ule ufahamu wako, kukukumbusha.
To stir your pure mind. To remind you. And as I'm speaking right now,
Na ninapoongea hata asubuhi ya leo, kumbuka, kumbuka ule wakati, kumbuka ule wakati, kumbuka ule wakati
remember, remember that moment. Remember that moment. Remember that time. Ulipokuwa umepokea hilo jambo na moyo wako ukawaka.
when you received that thing and your heart was lightened up.
Nakataa hiyo ndoto haitakufa katika jina la Yesu Kristo.
I say your dream will not die in the name of Jesus.
Hallelujah, hallelujah. So that is the first thing.
Kwa hilo ndilo jambo la kwanza, rejea.
Go back. But the second thing is this.
Jambo la pili, achilia.
Let go. Let go.
Achilia.
What do you mean by let go?
Namaanisha nini nikisema uachilie?
Let go.
Achilia.
I mean, let go every critical and nagging voices that say to you, oh, you did not do it then, you cannot do it now.
Achilia sauti zote zinazokusumbua, zinazosema haukuweza jana, hautaweza hata sasa.
You know, all the time we have voices which are opposing our dreams.
Unajua, mara kwa mara tunakuwa na sauti ambazo zinapingana na zile ndoto ambazo tunazo.
Those voices were even in Gideon.
Zile sauti zilikuwepo kwa Gideoni.
When the angel of the Lord came to him and said, hey, you mighty man of valor.
Malaika alipokuja akamwambia, "E shujaa."
Oh, and Gideon was saying to himself, I'm such a small boy.
Gideoni akajiambia mwenyewe, mimi mbona ni kijana mdogo tu,
Even my clan is poor.
hata ukoo wangu ni wa maskini tu, hatujaweza kufanya chochote.
We accomplish nothing. I want to tell you in Jesus' name,
Nataka nikwambie kwa jina la Yesu,
if you want to revive your dream,
ukitaka kufufua ndoto yako,
forget those voices.
sahau hizo sauti.
Kuna watu ni wazuri sana.
There are people who are very good.
Ukienda kwao unawaelezea ndoto yako.
If you tell them your dream,
Ah, wewe umetoka Kishumundu, utawezaje kufanya kitu kama hicho wewe? Wewe huwezi wewe.
they say you cannot do anything, you cannot do anything.
Sahau hizo sauti.
Forget those voices.
Let go.
Achilia.
You see, unless you let go of the voices from your past,
Mpaka utakapoamua kuachilia zile sauti za nyuma,
you will never see yourself conquering your dream in the future.
hautaweza ukiona ukijitimiza ile ndoto yako hapo baadaye.
I'm speaking to some young people in this place.
Nazungumza na vijana mahali hapa.
I want to encourage you. This is very important.
Nataka nikutie moyo, hili ni la muhimu sana.
Before you try to pick up yourself
Kabla hujajaribu kujinyanyua tena
and believe God for fresh move,
na kumwamini Mungu kwa mwendo mpya,
you must open your arms and let go all the expectations.
fungua mikono yako, achilia mategemeo yote.
You see, if your hands are full of disappointments of yesterday,
Kama mikono yako imejaa uchungu wa kuvunjika moyo kwa ajili ya jana,
then there is no room to carry your dream into tomorrow.
hauna nafasi ya kubeba ile ndoto yako kuipeleka kesho.
Before you receive from God, you must release.
Kabla hujapokea kutoka kwa Mungu, lazima uachilie.
You remember the story of Bartimaeus, the blind Bartimaeus.
Unakumbuka hadithi ya Bartimayo kipofu?
Mark chapter 10. When you go home, you read it.
Marko 10 utaisoma ukienda nyumbani.
From verse 46 all the way to 52.
Ukisoma 46 mpaka 52 hapo.
This was a blind man.
Huyu alikuwa mtu ambaye alikuwa kipofu na alisikia kwamba Yesu alikuwa anapita.
And he heard that Jesus is passing by. And the moment he heard that Jesus is passing by,
Na wakati aliposikia Yesu anapita,
he cried and shouted out loud, Oh, Jesus, Son of David, have mercy on me.
akapiga kelele akasema, "E Yesu, nihurumie."
And you know, opposing voices were there.
Na unajua kulikuwa kuna sauti za kumpinga na kumnyamazisha.
Shut up.
Nyamaza, unamsumbua mwalimu, nyamaza.
You're disturbing the teacher. Shut up. But Bartimaeus knew that this is his time to receive something new.
Lakini Bartimayo alitambua huu ni wakati wake wa kupokea kitu kipya, kwa akaendelea kupiga kelele.
So he kept on shouting. I'm calling for all dreamers in the house.
Ninawaita kila mtu mwenye ndoto ndani ya nyumba, endelea kupiga kelele, endelea kupiga kelele, endelea kuita, endelea kuita.
Keep on shouting. Keep on shouting. Keep on calling. Keep on shouting. And as Bartimaeus was doing that,
Na Bartimayo alipoendelea kufanya hivyo, Yesu akamsikia.
Jesus heard him. And you know, He said, call him.
Na unajua, akamwambia mwite.
The same people who were opposing him
Wale wale ambao walikuwa wanampinga
are the same people who encouraged him.
ndio hawa ambao walimtia moyo wakamwita.
He is calling you now, you can go.
Anakuita, unaweza ukaenda sasa.
I want to speak this in the name of Jesus.
Nataka nizungumze hii asubuhi ya leo.
All those who are opposing you, very soon they will come and celebrate you.
Wale wote wanaopingana na wewe watakuja kukushangilia,
Because when Master is calling you, no one can stop you.
kwa sababu yeye akikuita hakuna ambaye anaweza kuzuia.
Come on, if you believe, shout hallelujah.
Kama unaamini sema haleluya.
And as Bartimaeus was going to Jesus, the Bible says in verse 50,
Na Bartimayo alipokuwa anaenda kwa Yesu, Biblia inasema kwenye ule mstari wa 50,
he threw away his begging garment
akatupa mbali ile vazi ambalo alikuwa amevaa la kuombaomba, na akaenda kwa Yesu.
and went to Jesus. The garment was a sign of his old life.
Lile vazi lilikuwa alama ya maisha yake ya zamani,
And here he was ready for a new life.
na hapa alikuwa anaonyesha sasa yuko tayari kwa maisha mapya.
I want to say to somebody here,
Nataka nizungumze na mtu mahali hapa.
throw away all those old voices.
Vua, tupa mbali hizo sauti mbali za zamani.
Embrace what Jesus is telling you to do.
Chukua kile ambacho Mungu amekwambia ufanye.
Revive your dream.
Amsha ndoto yako.
So if you want to awaken your dream,
Kwa kama unataka kuamsha ndoto yako,
the first step is to go back, and the next step is to let go.
cha kwanza rejea, cha pili achilia,
But the third step
cha tatu
is to get going.
anza mwendo.
Get going.
Anza mwendo.
Tell your neighbor, get, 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 get going.
Mwambie jirani yako, anza, anza, anza mwendo.
It's time to begin doing something.
Ni wakati sasa wa kuanza kufanya jambo.
Maybe there was a book in your heart.
Labda kulikuwa kuna kitabu fulani kwenye moyo wako, na kutia moyo, anza kuandika.
I encourage you, start writing. Maybe there was a picture in your mind.
Labda ulikuwa una picha fulani kwenye akili yako, na kutia moyo, anza kuichora hiyo.
I encourage you, start painting. Maybe there was something which God was telling you to do.
Labda kuna kitu fulani Mungu alikuwa amekwambia ufanye, na kutia moyo,
I encourage you, it's time to begin doing it.
ni wakati wa kuanza kufanya.
They say the difference in those who do versus those that do, versus those that want to do is the courage to get going.
Wanasema tofauti kati ya wale ambao wanafanya na wale wanaotaka kufanya ni ule uwezo wa kuanza kuenda.
Let me repeat myself correctly here. The difference in those who do versus those that want to do is the courage to get going.
Tofauti kati ya wale ambao wanafanya na wale ambao wanataka kufanya ni ule ujasiri wa kuweza kuanza.
Just that small courage.
Yaani ule ujasiri mdogo tu.
Just that small courage.
Ujasiri mdogo tu ndani yako.
You know what happened to Peter?
Unajua nini kilitokea kwa Petro?
Maybe they were all talking in the boat.
Labda wote walikuwa wanaongea kwenye ile mashua.
We can all walk in water.
Wote tunaweza kutembea kwenye maji.
We know a day is coming.
Tunajua tu siku inakuja.
That is Jesus. We can also walk in water.
Tuko na Yesu, lazima tutatembea kwenye maji.
But Peter said, it will never be just in words.
Lakini Petro alisema, haitakuwa tu kwa maneno.
Let me collect myself and remove my leg from the boat.
Acha nijikusanye na nitoe mguu wangu kutoka kwenye mashua haya.
That is the only difference.
Hiyo ndo tofauti pekee.
Na kutia moyo katika jina la Yesu Kristo.
I am encouraging you in the name of Jesus.
Inua mguu.
Pick up your leg.
Hata kama unatetemeka, una tofauti kuliko yule ambaye hajainua.
Even if it's shaking, you have a difference than one who's not even lifting the leg.
Anza kufanya.
Start doing.
Hata kama itaonekana ni kidogo, una tofauti kuliko yule ambaye hafanyi kitu.
Even if it will look like it's something small. You have a difference from the one who's not doing at all.
Anza kufanya.
Start doing.
We are not called to wait until we have it figured out.
Hatujaitwa kusubiri mpaka tu tumeelewa hicho kitu kwa ukamilifu.
We are called to go.
Tumeitwa kwenda.
Tell your neighbor, it's time to go.
Mwambie jirani yako ni wakati wa kwenda.
And by the way, we are a go church.
Hata hivyo sisi ni kanisa la kwenda.
Every Pentecostal church that believes in the power of the Holy Spirit,
Kila kanisa la Kipentekoste linaloamini katika nguvu ya Roho Mtakatifu ni kanisa linaloenda.
it is a go church. We go.
Tunaenda.
We get out.
Tunatoka, tunaenda.
We do something.
Tunafanya.
Jambo.
And the Lord is calling us.
Na Mungu anatuita,
It is time
ni wakati sasa kuanza kufanya jambo.
to begin doing something. As you believe God to awaken your dream,
Unapomwamini Mungu kuamsha ndoto yako,
it is in the going that we receive what we desire.
ni katika kule kwenda ndipo tunapopokea yale matamanio ya moyo wetu.
Ask the 10 lepers, and they will tell you.
Waulize wale wenye ukoma 10 na watakuambia.
They came to Jesus and they wanted to be clean, to be sanctified.
Walienda kwa Yesu na walitaka watakaswe, watakaswe, wasafishwe.
And Jesus told them, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani.
Na Yesu akawaambia, go and show yourselves to the priests.
Walipoanza kwenda, uponyaji ukawakuta njiani.
And when they started going, healing was found on the way.
Chukua hatua katika jina la Yesu Kristo.
Take a step in the name of Jesus.
Anza kwenda.
Start going.
Mtikise jirani yako, mwambie anza kwenda.
Shake your neighbor, tell